Sasa unaona wanajitokeza wakiwa serious. Wanaanza sasa kuattend zile classes za mwisho mwisho, nini, wakisign wakisign.
Masomo inakuwa serious.
Masomo inakuwa serious. Wanasema mtoto wangu ana graduate.
Ati tunaenda graduation. Kumbe hata hiyo graduation hakuna.
Wewe hata mambo ya masomo ulisahau kabisa. Comrade power lazima angalau.
Hiyo HELB wengine wetu tunalipia fee. Tunaishi nje, tulipe rent. Tujaze gasi imeisha, na hiyo bado ndo chakula. Hiyo ndo saa mzazi pia anategemea.
According to me naona tu exam zing'olewe maze, tusikuwe na exam kwa system.
Wanafunzi wasikuwe na exam.
Si ndio, ni wakubwa wakubwa wako na ID, si poa kupima akili ya mtu mkubwa. L kwa kila msee. Hakuna student yote hapa uni anapenda exam, na hiyo ni reality, unaona? So
Hello, welcome to yet another episode of Our Lives in Campus. Be ready to be entertained, to be informed, and above all, to be educated on our lives and experiences while we were in campus. We'll be talking about our academic lives, extracurricular activities, our hostel lives, and so much more in this episode. Yeah.
So today, welcome, welcome, welcome to this episode. It is an interesting show, an interesting episode about life in campus, life in school. How is it? Let's start with financial, academics. How is it? Kuna masomo campus ama hakuna? That's what we want to talk about, guys. I don't know how is your experience in campus, if you went to or if you're anticipating to go to campus. I don't know what is your anticipation or what are you expecting. So you're going to hear from us our experiences and comment there. Tell us something about campus life. What do you think? How is it? How is the experience? Yeah, let's start with Kevin.
Absolutely, absolutely.
Academic, academic.
Even before we start with the academic or whatnot, we'd like our audience to know, first of all, which universities do we come from?
Sure.
Absolutely, so that they can have a diverse experience of our different activities while we're in different campuses.
Yeah, sure.
So I'm from tech. I'm an alumni of Technical University of Mombasa, class of 2023.
Okay, he is already an alumni. Me, I'm not yet, but I'm almost being an alumni of the great Maasai Mara University in Narok.
The great. Yes.
Let's start this.
Yeah.
Academic life. Kuna masomo campus. Maybe someone is there like, kuna masomo campus ama hakuna. You know, our parents are like, some parents, by the way, they are like, my child, campus, it's a no.
Yeah, some. It's a no-go too. Yeah.
Why? Hakuna masomo.
Hawasomi.
Hawasomi.
Wanaenda pale kwani there is a notion, yes.
Kuna that notion. So is it a notion? Like, is it a notion or is it true?
I would say it is a notion. Masomo iko campus. Absolutely, there is so much education that goes on in those places, especially on our campus. Sasa inakuanga ni jukumu lako kama mwanafunzi kuhakikisha kwamba mwenyewe umepata yale masomo ambayo umeenda kusomea pale.
It's upon the student.
It's upon the students. You make sure that you are in each and every class, you attend all the classes, you do all the examinations, continuous assessment test. That's what, because while in campus nobody is going to follow you. Si kama high school ama hata primary.
Ati, oh, did you do assignment or so?
Sijui bas ulifanya assignment, wacha nione. Nobody cares. Lecturer anakuja anafanya kazi yake, whether you attend or not, hiyo ni yako.
Ukitaka ufanye. Hiyo ni yako.
But generally masomo campus iko.
Na ina depend with the student.
Na sasa hapo ni jukumu lako kama wewe mwanafunzi ni wa kujituma.
Ukiamua hutaki kusoma pia unaweza kosa, by the way.
Yes, unaweza kosa na semester inaisha hivyo.
Na semester ishe. Na hata mwaka ishe.
Na unapiga hata one year. But by the way, kuna some cases nikikumbuka during our time tulikuwa tunajaza a form, ni attendance, class attendance.
Sure.
So unajua ukijaza, then kuna ile percentage ambayo unafaa kuwa umefikisha.
Kuwa umeattend class ndio ufanye exams.
Probably it was 75%. Yes. So from our department ya academics ama kwa HOD, angalie roll utaone umekuwa ukiattend 75% of the classes, uko Uko sawa.
Sure.
But kama hujakuwa ukisign na you have not attended now,
You won't do the exam.
trust me, you can face a senate. Yeah.
Hiyo tu ni sure bet you won't do the exams. Na unajua kuna watu mzazi ana struggle, anakulipia fee for the semester, then una fail ku attend the classes and so, and then inafika siku ya exam, you cannot do the exams.
Utafanya.
Unaambiwa, oh, you have to pay some amount, maybe urudie the semester and what. So unapata wengine wana give up on the way.
Yeah. Sema mtoto wangu ana graduate.
Ati tunaenda graduation, kumbe hata hiyo graduation hakuna.
We hata mambo ya masomo ulisahau kabisa. You ventured into other things.
Yeah, sure.
Of which probably inaweza kuwa ina contributiwa maybe kwa na background ya kutoka mahali mwanafunzi ametoka. Juu in some cases tunaweza sema rare cases ama sijui mostly, whichever, either rare mostly, ni ati wanafunzi wengi unapata wanajitegemea wakiwa campus.
Yeah, sure.
So unaona mzazi, yes, ata afford just to pay a bit ama a part of the school fees. Ndiposa wengi unakuta wanajaza hata HELB, eh? So in the process ndo unajua, especially if you are doing a degree in university, 4 years is a very long time.
Yeah. It's very long. It's very long.
Si mambo ya kusema ati kesho ushamaliza. It's a very long time and it's a journey ambayo sasa inahitaji financial capabilities. Unaweza kujisupport financially in terms of chakula, in terms of Yes, na accommodation.
Mostly hapo kwa chakula.
Unaona? Na sasa the more unaingia kwa course yako into depth from third year, from second year, second semester pale, there are projects that you have to do. So unajua kuprint booklets.
By the way. Eish.
Si unaona?
Hapo kwa kuprint. Ai.
Yeah. So ndo unapata kuwa wanafunzi wengi huwa wanaona wanaweza simamisha masomo kwanza, watafute pesa,
Maybe Tafute pesa, then you come back later.
then you come back later uendelee. Na kule nyumbani kama mzazi either kama ametoa partly na HELB imesaidia, mbona usisome? Pressure iko juu.
Inabidi.
Yeah.
So lakini sasa unajua most of parents wa wanafunzi wa campus, they don't understand really kenye huwa ina happen in the school, unaona? So unapata mzazi ako like, "Okay, mi nishalipa fee, kwani kuna any other kuna any other money like inahitajika?
Kuna any other want. Ama need
See, I've paid school fees, I've budgeted for you food for maybe for a month ama for the semester, kwani and rent, any additional amount?" So unapata those parents, when you try to make them understand like we have to do the printouts, we have to print, tunafaa tukuwe tunatoa vitabu fulani, not vitabu really, but some booklets, unaona?
Booklets, Yes, yeah.
Hizi booklets unafaa kwenda kuprint ku nini nini, mambo na cyber, mambo na cyber inakula do hivi.
Ai, vibaya sana.
So unapata parents, they don't understand assignments zote unafaa kuwa una print.
Vibaya sana. Una print, yes.
Si ati ni kama venye ulikuwa high school, you're writing then you submitting your book. No, hiyo lazima utype then you go and print. So unapata na maybe you're doing 10 units and in all the units you have to do a printout of assignment. Na it's not one page. Unapata assignment you're printing 10 pages, hiyo ni one unit, you're printing 10 pages.
10 pages, imagine.
Yes.
And you have like 8 units.
Imagine. You have 8 units or 10 units or others 14 units, unaona?
Eh.
Then you're calling na huwa ina come in a period, like in a certain period, all the assignments you have to print out, like all of them.
All of them.
So when you sum up, the amount is a huge amount.
It's a huge amount.
It's Si pesa kidogo.
Yeah.
So it's very hard for a student ku cope na hiyo. So ako like, "Okay, what will I do now?" Unaona? Now you have to submit that assignment and so parents wanafaa kujua hiyo.
Kabisa.
They have to understand.
They have to understand.
Yeah, hata kama wewe hukupitia that process, hukupitia campus na ujui hizo stories za printout and whatever, when your child anakucall from school, anasema, We have an assignment, we have to go to the cyber and do this and that," if you're not understanding, tell your child to explain to you pole pole so that you may understand na You do the necessary, unaona?
Yeah. Understand. Exactly. Yeah.
Ndio hiyo at least your life ikue a bit smoother for the child.
Yes.
Unaona?
Na kuwe na understanding between the child and the parents.
Ndio. And the parent.
Yeah. So my experience was it was not difficult, I'd say. I was glad to have great support.
You had a good experience in campus.
Yeah, I had a good experience with my, especially my academic. I ensured that I followed everything to the letter from the word go. From the first day I attended my first class to the last day, I made sure that I followed each and everything that was required to be done.
You joined. Kama ni kusign attendance.
Because that was my sole purpose. Mimi ya kwambia ile class tu nilikuwa na miss ni ile unasikia imebounce.
Ah, wacha nikuulize swali. Ulikuwa unasainia watu attendance sheet because unasema you followed everything to the letter.
Hey. Yeah.
Like this guy alikuwa na follow everything. Kama ni class ana attend.
Kabisa. Niko naenda.
Kama so my question to him, ulikuwa unasainia watu attendance sheet because kuna wale watu wa "My friend is not in today, I will just sign she is in or he is in."
Yeah. Yeah.
Unaona, one week, a month, you're signing for a person who is in Nairobi.
We will be
Yeah, anachapa kazi, atakupea kitu kidogo. You're just signing ndio huyo afanye exams.
We afanye exam.
Were you doing that?
I found myself in such situations. Na unajua sasa mkiwa pale campus, the comrade power lazima angalau. Unajua ukiwa pale lazima pia you support your fellow comrades, your brothers, your sisters in the same unit. So anaweza kuwa alichelewa hata sana sana hata kuamka.
Is that an excuse really?
Mwingine, hey, campus unajua mambo venye huwa iko. Class ni ya saa 1.
Ameshindwa kuamka.
On the dot saa 1. Yeye anaamka probably 7:30. So class atafika around saa 2 na dakika kadhaa. Na lecturer mwenye ako huko ni yule ambaye huwa anasema nimekupa, hata kama class itaanza, tunaanza lecture 7, I've given you an allowance of 30 minutes, but when I get in the class from 7:30 nobody else comes after me. So unaona kama pale hata ukiona umechelewa hiyo time hutashinda tu. So una text tu, una text msaidie.
Utashinda kusema umeenda ati, "Oh, nisainie hiyo attendance sheet."
So na mimi manake I was there on time each and every class. Nawasaidia tu kidogo.
Una sign tu.
Sasa sema comrade bwana sitaki ateseke ati graduate afanye mtihani. Wacha nimsaidie tusonge tukienda.
Msonge mgraduate.
To graduate mazi.
Ai, ai, ai. Na kuna mwenye ambaye sign mpaka like ikafika mpaka siku za exam anasainiwa tu.
Eh? Sana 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 wale walikuwa wanakuja. Sasa ikikaribia time ya exam ndo sasa unaona wanajitokeza wakiwa serious. Wanaanza sasa kuattend zile classes za mwisho mwisho nini, wakisign wakisign. Ah, masomo inakuwa serious.
Masomo inakuwa serious. By the way, unajua masomo hukuwa serious tu exam ikikaribia.
Exam ikikaribia.
Yani inakuwa way at those moments hata unaweza transnight.
Ah? Wacha tu. Wewe bila wacha hata unaweza. Mimi mwenyewe have translated for real maze.
For real.
Kusoma.